Sahau, faliyutimma saumahu, basi na aikamilishe, aitimilize funga yake. Fa innama, kwani si vinginevyo, at'amahu Allahu wasakahu, amelishwa na Allah na amenyeshwa na Allah, umepata ofa. Kwa hiyo funga yako endeleza, iko pale pale. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulamaa wote. Wakala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi, wal amal ala hadha, na inafanyiwa kazi kwa utaratibu huu hadithi hii, inda aktharu ahlul ilmi, kwa upande wa wanawavuoni wengi wanaitumia hivyo hadithi hii kwamba mtu atakayekula au amekunywa alisahau funga yake inakuwa haijabatilika. Wabihi yakulu Sufyanu Thauri, hivi vile vile ndivyo anavyosema Imam Sufyani Thauri, wa Shafi'i na Imam Shafi, wa Ahmad na Imam Ahmad, wa Ishaqa na Ishaqa, Allah awarehemu. Warawa Daraqutni, na akapokea Imam Daraqutni, wal Baihaqi na Imam Baihaqi, wal Hakim na Hakim, waqala, akasema sahihun ala sharti Muslimi, hadithi hiyo ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Muslim. Hadithi ya pili, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira vile vile, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake, kala, mtume kasema, man aftara fi Ramadhan, yoyote atakayefungua katika mwezi wa Ramadhani, nasiyan, hali ya kuwa alisahau, fala qadha alayhi, hakuna kulipa funga hiyo, wala kafara, wala hakuna kafara yoyote. Qala al-Hafidh bin Hajari, akasema mwana wa chuoni bin Hajari, isnaduhu sahihun, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Lakini nyingine, wa Ibn Abbasi, kutokana Ibn Abbasi radhiallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie yeye na baba yake, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, inna Allaha, hakika Allah, wadaa an ummati, anapuuzilia mbali kwa ummati wangu, alkhata'a, yale wanaoyafanya kimakosa. Alisema kwamba mtu akila au kanywa, alisahau au alikosea au alitozwa nguvu, funga yake ipo. Ushahidi wa kukosea ni hii, mtume kasema, man inna Allaha wadaa an ummati, hakika Allah anapuuza kwa ummati wangu alkhata'a, yale wanayofanya kimakosa, kibahati mbaya, wanisiani, na kwa kusahau, wa mastukrihu alaihi, na yale waliotozwa nguvu kuyafanya, Allah huwa anayapuuza kama kwamba hujafanya. Kwa hiyo ikitokezea mtu kalazimishwa ale, basi funga yako ipo, na atiye kulazimisha yeye ndiyo atakuwa mzigo huu atabeba yeye. Hadithi hii rawahu Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah, wa Tabarani na Tabarani, wal Hakim na Imam Hakim. Hayo mambo mawili, kula na kunywa. La tatu katika mambo yanayobatilisha funga, alqai'u abdan, kujitapisha kusudi. Mtu akijitapisha basi funga imebatilika na utawajibikiwa na kuja kuilipa funga hiyo, si jambo jingine. Fa in ghalabahu alqai'u, kama yatamshinda matapishi, yani hakujitapisha, yamemshinda tutumboni, kumeharibika huko, akajiona hawezi, anatapika, hiyo habari nyingine. Fala qadha alaihi, hapo patakuwa hapana kulipa funga, funga itakuwa kamili madhal hajajitapisha. Wala kafara, wala hakuna kafara. Ushahidi wa hayo, fa Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume sema, man dhara'ahu alqai'u, yule ambaye yatamshinda matapishi, falaisa alaihi qada'un, hakuna kwake kuja kulipa funga. Lakini wa man istaqaa, atakayejitapisha amdan kusudi, faliyaqdhi, aje alipe funga hiyo. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Imamu Ahmad na Abu Daudi, wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa Ibn Majah na Ibn Majah, wa Ibn Hibban, Ibn Hibbani, wa Daraqutni na Daraqutni, wal Hakim wa sahahahu, na Imam Hakim na yeye amesahihisha. Qala al-Khattabi, amesema Imam Khattabi, la a'lam khilafan, anasema mimi sitambui kwamba kuna mwanachuoni aliyekwenda tofauti Baina ahlul ilmi, kati ya wanawavuoni, fi anna, ya kwamba man dhara'ahu alqai'u, yule aliyeshindwa na matapishi yakamtoka, fa innahu la qadha alayhi, ya kwamba yeye hakuna kulipa funga hiyo. Wala fi anna man istaqaa, wala hakuna maalim aliyekwenda kinyume ya kwamba atakayejitapisha amidan kusudi, fa alayhi alqadhaa, ni wajibu wake kulipa. Hakuna aliyekwenda kinyume na kauli kwamba wote wanakubaliana kwamba atakayetapika kwa bahati mbaya, si kwa kujitapisha, hakuna alim anayesema funga yake inabatilika, kama ambavyo hakuna alimu aliyepinga kwamba atakayejitapisha funga yake imebatilika na lazima aje alipe. Hilo lilikuwa jambo la tatu ambalo linabatilisha funga na mtu anawajibikiwa kuja kulipa tu, si kafara. Jambo la nne na la tano, alhaidhu wan nifas, hedhi nne na tano nifasi. Hizi zikipatikana nazo, kama mtu amefunga akapata haidhi, basi funga inabatilika na anawajibikiwa kuja kuilipa funga ile, si kuja kulipa kafara, wala hakuna kafara. Hivyo hivyo mjamzito, alikuwa mjamzito na alikuwa anafunga, anaweza kufunga, kaja kujifungua pengine mchana wa Ramadhani, basi funga yake itabatilika na atakuja wajibikiwa kuja kufanyeje? Kuilipa funga ile na si kutoa kafara. Ukiacha vile tulizopita huko nyuma, huko nyuma kulifafanuliwa kuna watu gani wanatakiwa wa baada ya kulipa funga wanatakiwa walipe nini? Kafara. Tulishapita huko nyuma, wapo watu. Anasema walau fi lahadhatin al-akhira, tena asema mtu wa haidhi na nifasi atatakiwa kuilipa funga na sio itabatilika hata kama hiyo haidhi ilimtoka au nifasi ilipatikana fi lahadhati al-akhira, katika kipindi cha mwisho mwisho, pengine bado dakika 10 tu kufutari, hedhi ikajitokeza, maanake hiyo funga batili na atabidi aje alipe. Tuko pamoja eh? Nasema walau fi lahdhati al-akhira, hata kama imepatikana katika kipindi cha mwisho kabla kabisa, kabla ghurubi shamsi, kabla kuzama kwa jua, bado muda mdogo sana akapata periodi, basi funga itakuwa batili na atakuja kuilipa. Wa hadha, na jambo hili nalo, mimma, ni katika jambo ambalo ajma'al ulamau alaihi, wamekubaliana wanawavuoni wote kwenye hilo kwamba mwanamke akipata haidhi hata kama kulibakia dakika 5 kuingia muda wa kufutari, basi funga itakuwa batili na atawajibikiwa kuja kufunga au nifasi. Tayari tuko pamoja eh? Jambo la sita ambalo linabatilisha funga na mtu anatakiwa kuja kulipa, si kulipa fidia, alistimna, kujitoa manii. Alistimna wanaita mastapu. Mastapu eh? Unajua mastapu? Vijana naita kupiga pu. Lakini hapa anakusudia kujitoa tu manii kwa njia yoyote ile ya kujitoa, si lazima kupiga pu. Umejitoa kusudi. Alistimna sawaan, asema ni sawa tu, akana sababuhu, kwamba kutoka kwake manii hayo ulijitoa sababu yake ni takbilu rajuli lizaujatihi, alimpiga busu mkewe mtu, ulimchezesha mabusu we mpaka huko mvua ikanyesha, hapo itakuwa umejitapisha kusudi. Tuko pamoja? Funga itakuwa vipi? Batili. Au dhammaha ilaihi, au yalitoka kwa sababu ulimkumbatia we mpaka msisimko ukapatikana, shoti ikaja, mawingu yakatengenezeka, mvua ikanyesha, funga yako itakuwa imefanyaje? Imebatilika, na utakuja wajibikiwa kuja kufanyeje? Kuilipa, si kulipa kafara. Au kana biliyadi, au alijitoa kwa kupitia mkono wake, kajichezea chezea mpaka vitu vikatoka, funga itabatilika na atawajibikiwa kuja kulipa funga hiyo. Fahadha, jambo hili, yubtilu sauma, litabatilisha funga, wa yajibu alqadha, na itawajibikiwa kuja kulipa funga. Fa in kana sababuhu mujarrad nadhri, ama ikiwa sababu ya kutoka ni kutizama, tukamtizama mkewe au kamtizama mwanamke, maana kuna wengine mashallah wagonjwa, sio tuseme mashallah ndio wagonjwa, maana mashallah ni kwamba mtu kapata neema, au sio?
Wengine ni wagonjwa bwana, akimtizama tu hata dada wa watu kamuona, basi tena vitu vinaanza huko pururururu, yametengenezeka, mvua inanyesha. Huyu haambiwi kajitoa kusudi, labda kwamba ulitega kwelikweli, ukatizama makusudi hivi na ukatega we, hiyo itakuwa umejitoa kusudi. Lakini ulitizama tu kibahati mbaya hivi, ukatizama ikatokezea maji yakatoka kwa njia ya kutizama. Twafahamiana? Ndio nasema ama ikiwa fa in kana sababu mujarradu nadhari, ikiwa sababu ya kutoka maji hayo ni kwa sababu ya kumtizama mwanamke tu, au kinyume chake mwanamke kumtizama mwanamme, au alfikr, au kwa sababu tu kavuta fikra we mpaka vitu vikaja, fa innahu mithlu ihtilami, hii inafananishwa na kuota naharan, mchana, fi siyami, katika funga. Yani sawa sawa na mtu alilala mchana, ulilala umefunga, basi ukaota ndani ya usingizi, kaja yule mama wa usingizini yule, basi ukaamka umejichafua, funga ile haibatiliki, eh? Funga ipo pale pale, utakwenda kukoga tu, funga ipo. Basi ni sawa sawa na mtu ambaye alitizama akapata manii. La yubtilu sawma, halibatilishi funga. Wala yajibu fihi shay'un, wala haliwajibishi jambo hilo chochote, funga ipo kamili. Wakadhalika almadhi, hivyo hivyo madhi yakitoka hayabatilishi funga. Jamani, kuna vitu vingapi? Kuna vitu vitatu kwa vinne. Kuna manii, madhi na wadi, na ule mkojo wa kawaida, eh? Tuko pahamiana, eh? Manii twayajua ni yale ambayo yanatengenezeka mtoto. Wanasheria wanayaelezea manii ni yale ambayo huwa yanatoka ni maji meupe mazito, huwa yanatoka indal jimaa, pale panapofanyika nini? Jimaa, au pale unapojichezea, ndio tushapita huko nyuma, ukajichezea chezea mpaka vikatoka. Lakini kuna kitu kinaitwa wadi. Wadi kwa dali, wadi wanasema ni maun abyadhun sakhinu, ni maji meupe yana ung'ato ung'ato kidogo, yani urenda urenda hivi. Lakini wadi yasema yakhruju ba'da albauli, haya hutoka baada ya haja ndogo. Unapoona kujisaidia mwishoni kabisa hutoka virenda renda fulani. Tena kuwa makini sana, hivyo lazima vinafata. Ukiwa na haraka haraka hujajikamua vizuri, basi inawezekana ukajisafisha ukavaa nguo yako, ukiponyanyuka vitu ndo vikaingia kwenye nguo sasa. Kwa hiyo yale yanayotoka baada ya haja ndogo ile wanaita wadi. Halafu madhi, madhi wanasema ni maun abyadhun sakhinu, vile vile ni maji meupe ambayo ni yana mng'ato, nayo wanasema lazijun, ni maji ambayo lazaja binal mar'ati warijal, yatoka kwa wanawake na wanaume, madhi wanayo. Lakini wanasema inda wa inda almar'ati akthar, lakini kwa kina mama yatoka zaidi haya. Na haya yatoka wapi? Anasema inda almudaaba, madhi hutoka pale watu wanapofanya mudaaba, mchezo, au wanapofanya mchezo, sio wa karata wala wa mpira ule mchezo, yani wanapoanza ile mikadimati ile ya ile safari, au inda tafkiri aljimaa, au pale mtu anapovuta fikira ya nini ya jimaa, pale kinachotoka kinakuwa ni madhi. Kwa hiyo anasema haya madhi hayatengui funga. Wakadhalika almadhi la yuathiru fi sawm, madhi hayaathiri katika funga, haijalishi kalla au kathura, yawe yalitoka machache au ni mengi, hayafunguzi funga. Hilo lilikuwa jambo la sita, eh? Jambo la saba ambalo linafunguza funga na funga inatakiwa mtu ailipe, tanawulu ma la yataghadha bihi, kula mtu kile ambacho kawaida si chakula. Tanawulu, kula ma kile ambacho la yataghadha bihi, ambacho si chakula cha kuliwa. Tunaelewana? Inabatilisha. Madhal itakuwa hicho kitu kakila kakiingiza minal manfadhi almu'tad, kupitia ile matundu ya kawaida, kinywani kaingiza, puani, sikioni. Tuko pamoja eh?
Ndio matundu ya kawaida hayo na mengineyo. Ila aljaufi, yamepita kwenye matundu ya kawaida yakaenda katika jaufi, yani katika sehemu ya uwazi wa tumbo, yameingia huko, basi funga itabatilika. Mithlu taati almilh alkathir, asema mfano mtu kula michumvi mengi. Chumvi kwani chakula? Yutaghadha. Chumvi sio chakula jamani, eh? Au chakula mtakuwa kwa yaliwa yatiwa kwenye chakula. Kisheria si chakula. Kisheria ukiambiwa chakula ni kile ambacho unakula mlo. Tulipita tupo tukisoma zaka jamani, kama hamjasahau bila shaka, katika tuliposoma zakatu thima zar'i, kwamba kuna tumeona khilafu za maulama kwamba kinachotakiwa kutolewa zaka ni vile ambavyo yuktatu, au sio? Kwa hiyo machungwa sio chakula, ijapokuwa kiduniani tuona ni chakula kwa sababu chaingizwa tumboni, lakini hakiitwi chakula kisheria. Chakula ni kile ambacho kule kwetu tunaita kisabeho au kijio wanaita. Yaani unaweza ukala ukasema alhamdulillah ukashukuru kwa khiari yako, si kwa kulazimika. Ukilazimika kula shekhe, maana yake huna kitu hata chungwa, unakula ukalalia. Kile ambacho unakula kwa leo ukawa tayari ukasema ushafanyaje, ni mlo ushakula. Mwingine atauza mihogo, je, kwani huli alafu ukalala? Au kwa huitaki ndio sema si chakula. Haya, tunakwenda. Ilikuwa ngapi? 8, 7. Almanfadh almu'tadi ila aljawfi mithlu ta'ati almilhi alkathir, kula chumvi nyingi. Fahadha yuftiru, hili jambo litafunguzisha, lakini fi kauli amatan ahli alilmi, tena kwa kauli za wanavyuoni wote. Tunaelewana? Hata kama matha umechakua kijiti, chukua kijiti ukachakua alafu ukapeleka huko tumboni, si ndio? Utakuwa umefunguza. Kawaida hakiliwi kijiti, sio chakula, lakini maana umepitisha kwenye matundu ya kawaida imekwenda katika jaufi, utakuwa umefunguza. 8, waman nawa alfitra, vile vile atakayetia nia ya kufunguza. Yani wewe umefunga, pengine ikafika mchana, aidha pengine likatokea jambo ukaona sijui nifunguze, ukaanza kutia nia ya kufunguza. Tuko pamoja? Umetia nia ya kufunguza, basi tayari hata kama ukahairi, hiyo funga ishabatilika na itabidi uje uilipe. Waman nawa alfitra, na yule atakayetia nia ya kufungua, wa huwa saimu, hali alifunga, batala saumuhu, itabatilika funga yake. Wa in lam yatanawal muftira, hata kama hakula kitu cha kufunguzisha, kule kutia nia, mimi nafunguza bana we, alafu usifunguze tena, basi wewe funga yako itakuwa ishafanyeje? Ishabatilika, na utawajibikiwa kuja kuilipa funga hiyo. Kwa nini? Fa inna niya rukunun min arkani siyami, kwa sababu nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za funga. Sasa itakuwa wewe kuna nguzo ushaitengua, hiyo funga itaanguka, mazali nguzo yake ishaanguka. Fa inna qadhaha, akiitengua tu nguzo hiyo, qasida alfitr, hali ya kukusudia kufungua, mutaammidan la, akiwa amekusudia hivyo, intaqadha siyamuhu la mahala, basi itatenguka funga yake, hakuna vyengine, funga itakuwa haipo na wajibu wake kuja kulipa. 9, idha akala au shariba au jamaa, atapokula au amekunywa au jamaa au amejamii, tufahamia kujamii, kafanya jimaa kwa mkewe, lakini hiyo sura kufanya jimaa tuje mtu na mke wake wa halali alokusudiwa, kafanya jimai dhana, hali ya kuwa wote wawili mfanyaji na mfanyiwa wanadhani ghurubu shamsi. Hii kidogo nzito eh? Watu wanaweza tu watufungulia sigara sheji zaidi ya hilo. Yaani hawa walikaa walifunga, jua likaingia mawinguni, wakajua jua lishazama, basi wakaitana, njoo jua lishazama tufutari. Futari yenyewe walianzia hiyo. Tuko pamoja?
Walipoanza futari, maana jua limetokeza, kumbe haujafika muda, funga itakuwa haipo. Lakini hili lina khilafu baina ya ulama. Wengine wanasema madhali hawakuwa na nini na uhakika, funga inakuwa vipi? Haifunguziki. Lakini wengine wanaona kwamba funga inakuwa vipi? Haipo. Tunakwenda. Walidhani wenyewe hawa ghurubu shamsi kwamba jua limeshazama, au kama ni asubuhi, wa adami tulu'i alfajiri, walihisi kwamba ni asubuhi, alfajiri bado, walijua bado ni usiku, wakaisogezana bana, basi muda tuwahi, muda bado, muda upo. Wako katikati, wanafika Mikunguni, wako kwenye safari. Jamani, majazi hiyo eh? Wako safarini, washafika Mikunguni huko, wanakuja kusikia huku assalamu alaikum wa rahmatullah, msikitini watu wanatoa salamu, maana yake kumbe watu washasali asubuhi. Du, kwa hiyo ina maana wamekuja kwenda kwa safarini hali ya kuwa muda ulifanyaje? Ulishaisha. Kwa mujibu wa kauli ya hawa, funga huna, uje ulipe. Kwa mujibu wa wengine, funga vipi? Ipo. Makumbuka huku nyuma tulipita kwenye kula daku eh? Kwamba tulipita hukumu mtu ambaye aliamka, alipoamka akawa hajakuwa na uhakika, anajua kwamba bado muda upo, akajilia daku. Alipojilia daku mara kaja kushtukia, kumbe kumefanyaje? Kumekucha. Tulipita huko nyuma, kama mdomoni kifu akiteme kile tu, funga yake ipo. Ushahidi wakatoa ni upi? Kwamba Allah akasema hatta yatabayyana lakumul khaytu, wa huyu lam yatabayyana. Kuna harfu alghaya wama ba'da alghaya inakuwa haipo katika hukumu. Kwa hiyo huyu hatta yatabayyana, lam yatabayyana. Kwa hiyo na hawa je, na wao ndio vile vile wamekula daku haijabainikia, na wao imekuja kubainikia, weshakula daku lao. Kwa hiyo ina maana kwa mujibu wa kauli ya wengine funga bado vipi? Ipo. Na hili hili lipeleke kule mbele kwenye kutua jua na kutua, kwamba ndio vile vile wamedhani kwamba jua lishatua, wakala, haijalishi chakula chenyewe au kile kikubwa. Ndio hichi tunachokizungumza eh? Imekuja kubainika, kumbe jua halijazama. Wengine wanasema funga vipi? Tutakuja kuona ushahidi, wana ushahidi wanaosema hivyo na wao. Ilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zama za Sayyidina Umar ilitokea kulijiwa lilizama likaingia mawinguni, kulitokea kama mawingu fulani hivi. Basi katika zama za Sayyidina Umar watu wakajua muda tayari, wakatoa vyakula, wakala, wakajinywea, weshamaliza na kutajua limetoka pu. Wakama Sayyidina Umar, bwana itabidi tulipe. Sayyidina Umar akamwambia, ala, tulipe kwani sisi tulikusudia kufanya kusudi? Kwa msaada wale wakatalia. Na hata kwa zama za Mtume pia ilitokea kama hilo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kumbe hakuna nini? Hakuna. Lakini kwa mujibu wa kauli ya hii hawa wengine kwamba unafanyaje mashehe? Unalipa. Wewe utatizama msimamo uliokwenda sahihi eh? Usije ukatizama ukaona huu ndo mzuri huu, au sio? Tizama wenye ushahidi zaidi. Haya. Anasema dhanna ghurubu shamsi, walifanya jimaa wakidhani kwamba jua limeshazama, wa adami tulul alfajiri, na kama ni alfajiri waliona kwamba alfajiri haijachomoza. Halafu fadhahara, ikaja ikadhihirika khilafa dhalika, kinyume chake kwamba kumbe jua halijazama, au kama ni alfajiri kumbe alfajiri tayari. Fa alayhi alqadha, kwa mujibu wa msimamo huu ni wajibu wake alipe. Lakini msimamo huu wa kwamba alipe, anasema inda jamhuril ulama, ni kwa mujibu wa jamhuri ulama. Tulisoma huko nyuma na nishasema sana, nasema tena, naongeza kusema kwamba jamhuri inakuwa ni wale wengi katika maulama, wakenda wengi kwenye msimamo fulani ndio inakuwa nani? Jamhuri. Sasa saa nyingine watu wanachukulia jamhuri ndio hoja peke yake. Kuna wakati mwingine jamhuri inaachwa. Nafikiri tushaona huko nyuma, sio kuona sijui iko mambo mengi, hukumu nyingi ambazo jamhuri wamekwenda hivi na wale ambao si jamhuri wakawa wao jamhuri ndio wana hoja zaidi. Kwa hiyo cha msingi wewe unatakiwa utizame kwamba kama ni jamhuri wamekwenda sawa, lakini je, hiyo jamhuri iliyokwenda wamekwenda kwa hoja ipi? Na hao ambao si jamhuri wamekwenda kwa hoja ipi? Wewe unaangalia wale waliokamatana na nini? Na hoja. Kwa hiyo huu msimamo wa kwamba funga hana, huu ni msimamo wa jamhuri ya ulama waliokuwa wengi.
Wa minhum, wakiwemo al-aimatul arba, wale maimamu wanne, Imam Shafi, Imam Ahmadi, Imam Abu Hanifa, Imam Malik rahimahumullah. Hawa wakiwemo katika hao kwamba funga huna, itabidi uje ulipe funga, si kulipa kafara. Sawa eh? Wa dhahaba Ishaq, lakini wamekwenda wengine au waliokuwa si jamhuri sasa, wamekwenda Imamu Ishaqa wa Daudi na bwana Daudi, bila shaka Daudi bin Daudi an-Nakhai bila shaka, wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wa Ata na Imam Ata, wa Urwa na Urwa bin Zubair bila shaka, wal Hasan al-Basri wa Mujahid na Mujahid. Hawa wote wamekwenda kusema ila anna saumahu sahihun, wanasema huyu funga yake iko sahihi. Yupi jamani? Yule aliyekwenda mjini akidhani kwamba jua lishazama, kumbe halijazama. Amekwenda mjini alfajiri akidhani kwamba alfajiri bado haijachomoza, kumbe ishachomoza alfajiri sadiq. Wanasema funga yake sahihi. Wala kadha alaihi, wala hakuna kulipa. Haya, ushahidi wao nini? Wanasema likauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu inayosema walaisa alaikum junahun, hakuna juu yenu ubaya, hakuna dhambi nyinyi kwenu, fima, katika yale ambayo akhtaatum bihi, mulioyafanya kimakosa. Hakuna dhambi. Na hao wamefanya nini? Kimakosa, si kwa kusudi. Bi akhtaatum bihi, walakin, lakini makosa ma taammadat qulubukum, ni kwa yale muliyofanya ikiwa zimekusudia nyoyo zenu kufanya. Hawa hawakukusudia. Tuko pamoja? Wametumia hiyo aya, lakini pia vile vile walikauli Rasulillahi sallam, wakatumia ushahidi mwingine, kauli ya Mtume rehema na amani aliposema inna Allaha, hakika Allah wadha an ummati, anapuuzia kwa umma wangu alkhata'a, yale waliyofanya kimakosa. Hadithi ilikwenda mbele ila akhirih, iliendelea walnisyani wa mastukrihu. Tuko pamoja? Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili unaonyesha kwamba funga yao sahihi. Watakaddama, anasema na imeshatangulia hiyo hadithi huko nyuma tushaisoma. Lakini si hiyo tu, warawa Abdurrazzaki, pia amepokea Abdurrazzaki kala, amesema hivi, anasema hadathana Ma'mar, ametuhadithia bwana Ma'mar anil Amashi, kapata kwa Amashi, na yeye an Zaidi bin, kutoka kwa bwana Zaidi bin Wahbi, kala amesema aftara nnasu, walifungua watu au walifutari watu fi zamani Umar bin Khattabi, katika zama za Saidina Umar bin Khattabi. Faraaitu asasan, asema niliviona vyombo magilasi, asasan yale magilasi makubwa makubwa, nikaona magilasi au makombe yale, ukhurijat, yametolewa min baiti Hafsa, kwenye nyumba ya Hafsa, fasharibu, watu wakanywa. Tupo. Thumma talaati shamsu, ushakunywa jua limechomoza, kumbe bado. Min sahabi, likachomoza jua kutoka mbinguni. Basi lilipochomoza, fa anna dhalika, ikawa kama kwamba jambo hilo shaka ala nasi, liliwapa mashaka watu. Fakalu, wakasema nakdhi hadha alyawm, tutabidi tulipe siku hii. Fakala Umar, Umar akasema lima, twalipa kwa nini? Nasema tulipe, twalipa kwa nini? Sayyidina Umar auliza, lima, twalipa kwa nini? Wallahi, asema hakuna kulipa, na hapana Mungu, matajanafna, hatuja kusudia sisi ithma, kufanya dhambi eti. Au nyinyi mlikula kwa kuku, nataka mfungue kusudi hapa leo, najua bado hatukukusudia si kufanya dhambi. Huu ushahidi wangapi wanatumia? Watatu. Wale kule jamhuri ushahidi wao ni upi? Sawa jamani, eh? Ushahidi wao ni kwamba wamekula kabla muda, na ukila kabla muda si funga ina nini? Ndio ushahidi wanao ule. Lakini sasa hapa imekuja nini? Hapa kwa dharura. Na ushahidi mwingine pia watano wakatumia. Warawa al-Bukhari, pia amepokea Imam Bukhari An Asmaa binti Abi Bakari, hadithi kutoka kwa Asmaa mtoto Abu Bakari radhiallahu anha, qalat, na ikasema hivi, anasema aftarana, tulifungua sisi yauma, siku moja, min Ramadhani, katika Ramadhani, fi ghaimi, kwenye mawingu, tena ala ahdi rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma talaat shamsu, alafu jua likachomoza. Ndio maana Sayyidina Umar aliwauliza nalipa vipi, kwa sababu ilishatokea huko kwa Mtume pia hilo, na Mtume pia hakuamsha watu kufanyeje, kulipa. Ambao si jamhuri wanaosema funga baba ipo, wanatumia ushahidi si hii tu, na ile aya hapa hawakuitaja eh? Aya gani? Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Kwa hiyo utaangalia we utafuata tu kwa sababu ni jamhuri au hii si jamhuri, basi hiyo tena mwenyewe choice yako mwenyewe. Lakini angalia siku zote katika dini, tizama lile jambo ambalo limekwenda likiwa lina nini, lina hoja na lina dalili. Wao maulama weshanawa tokea zamani walisema, tupo eh? Ikiwa tunaambiwa kwamba maimamu wanne, sijui Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, wao msimamo kwamba funga inaondoka, tupo eh? Halafu pengine ukawafuata wao hali ya kuwa pengine dalili hawajatoa vizuri, wao hawana kosa, wao ni mujtahidina, tupo eh? Ehe, na wao washasema bwana. Imam Shafi anasema idha sal hadith wa madhhab, mimi sina madhhabu, madhhabu yangu hiyo hadithi kwa sasa ndio madhhabu yangu. Wengine wakasema tena haramu kwa yoyote man lam ya'rif bidalili, ambaye hajui mimi nimesema jambo ninatumia dalili gani, an afta bikalami, akatoa fatwa kwa kutumia maneno yangu. Imam Shafi asema, Malik asema, sijui Abu Hanifa. Ujue asema kwa kipengele kipi na kalenga wapi. Yeye ni mujtahidina, yawezekana zama zake pale hakuipata hizo hadithi yeye, tuko pamoja eh? Kwa hiyo kabidi akatumia kiasi, yeye yuko sahihi. Na Mtume sallama amesema wazi kwamba man ijtahada fa asaba fal ajran, atakayefanya juhudi wakati ana sifa za kufanya juhudi akipatiana pata mara mbili ujira, lakini man ijtahada fa akhta falahu ajrun marratan wahid, akiwa ni mwenye kufanya juhudi akakosea, basi pia hana dhambi, anapata ujira mara moja. Sio alipo kwa sababu ya kukosea eh? Akikosea alipo mara moja, ina maana alipo kwa kule kukosea. Halipo kwa kukosea, alipo kwa kule kujitahidi. Qala Ibn Taymiyyah, anasema mwana wa chuoni Ibn Taymiyyah, wa hadha, anasema jambo hili au hadithi hii, yadullu ala shay'aini, inafahamisha mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, yadullu, inaonyeshea, ala annahu, ya kwamba la yastahibu, haipendezeshwi, ma'al ghaimi, kukiwa na mawingu, taakhiru, kuchelewesha kufungua, ila an yatayakana alghuruba, mpaka kuyakinike kuzama kwa jua, hakuna. Yani hadithi hii Ibn Taymiyyah anasema inafahamisha la kwanza inatufahamisha kwamba ikitokea kumekuwa na mawingu haiwajibishi kwamba tukae we mpaka sasa, kwa sasa hivi bwana, sasa hivi bwana, sasa hivi itakuwa tayari. Pengine tujafutari saa moja au saa mbili, haitumaanishi hilo. Kama ingali kumaanisha wale na wao kulifanya mawingu wengesubiri, tupo mpaka ikatokea yakini kwamba wengekuja kushtukia, wengepotelea kwa nje, wasingepotelea huku ndani. Wengekushtuka na wale kufutari, kumbe swala ya Isha. Lakini kwa kuwa amekuja kufutari, kumbe jua hajatua, maana yake kwamba inaonyesha wazi kwamba hakuna uwajibu wa kwamba lazima ukae we mpaka kwa sasa tayari. Sema hakuna hicho kitu kukiwa na mawingu. Fa innahum, kwa nini hakuna hilo? Sema kwa sababu wao la yafalu dhalika, hawakufanya hivyo. Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya Asma binti Abi Bakar radhiallahu anha na Sayyidina Umar na wenzake, katika mujibu wa hadithi ile iliyopita hawakufanya hivyo. Walam yaamurhum bihi nabiyu, tena wala hawakuamrishwa na Mtume sallama wafanye hivyo wala walipe. Wasahaba, Halafu isitoshe anasema sahaba ma'a nabiyihim, tupo eh? Wao walikuwa pamoja na nani? Na manabii wao. Hawa a'lamu wa atwa'u, wao ndio wajuzi zaidi wa dini. Nani? Sahaba na nani? Na mtume. Kwanza anaanza mtume, ndio mtume mjuaji zaidi, halafu nambari mbili wanafuata nani? Wao ndio wajuaji zaidi wanaojua dini. Sasa ikiwa wale wanaojua dini hawakukaa wakasema leo kuna mawingu bwana, msifanye haraka leo, subirini bwana, tupo eh? Hawakufanya hivyo, maana yake kuonyesha kwamba hiyo wajibu vipi haupo. Wao ni aalam, ni wajuzi zaidi, wa atwa'u lillahi, na wao ndio watiifu zaidi wanaomtii Allah wa rasula, kumtii mtume wake, mimman jaa ba'dahum, kuliko waliokuja baadaye kina sisi. Sasa tuna lolote tulionalo, tupo tu tuwapeleka watu basi. Hilo jambo la kwanza na waloonyeshea kwenye hadithi. Wathani asema jambo la pili, yadullu, hadithi zinaonyeshea ala annahu, ya kwamba la yajibu alqadha, iyo ishatokea hilo basi hakuna wajibu wa kufanyeje, wa kulipa. Kwa nini? Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume rehma na amani juu yake, lau amarahum bilqadha, lau au lam na una kitabu kipi shekhe wewe? Kikubwa kidogo? Kitabu chako nkipi? Okay, lau sote lau, hakuna lamu hata mmoja. Shekhe chako wewe kitabu chekundu hicho, au hujapaona tulipo? Na lau eh? Haya, sote lau jamani. Kitu ha? Lamu eh? Ona mnanyamaza, mimi ndoka nishangae ati. Ndio nitaka nishangae mimi kwamba sote tuwe lau. Alafu ndio raha tunaposoma vitabu tunatakiwa sote tusiwe na kopi moja. Usahihi ni lam, sio lau. Hata kwangu ni lau, lakini si sahihi lau, ni lam. Tuko pamoja? Lianna nabia, hoja ni kwamba mtume lam yaamuruhum, hakuwaamrisha, sio lau ya lau a. Tuko pamoja eh? Kwa sababu mtume anasema lam yaamuruhum bilqadha, hajawaamrisha kulipa. Tumeona hiyo eh? Lam ni harfu nafyi. Lam amarahu, ndio lam amarahu. Subirini, subirini, ni lau amarahum, lau amarahum. Jamani, vyote yaja sawa eh? Tukisema lam amarahum bilqadha, hakuwaamrisha kufanyeje? Kulipa. Na vile usema kwamba haitakiwi kulipa kwa sababu lau ingekuwa yatakiwa kulipa, itabidi tukisema lau, lazima jawabu la lau liwe mahdhufu, tulikadirie. Na siku zote lau ikija lau, maana yake kunakuwa na kitu kinakuwa mahdhufu, lazima kikadiriwe, na kinakadiriwa kitu ambacho kimo katika maelezo. Tupo tunakadiriwa kitu ambacho kimo kwenye nini? Kwenye maelezo. Usikadiria kitu ambacho kwenye maelezo hakijazungumzwa. Maelezo yanazungumzia nini? Kuhusiana na kulipa na kuto kulipa. Wanasema lau, yani lau ingekuwa inalipwa, amarahum bilqadha, ingewaamrisha wafanyeje? Walipe. Sasa utatizama vizuri zaidi ufanyeje? Sheikh Kushaghairi eh? Naam.
Shekhe, hapa kitabu hichi
Kimekujaje?
Lam yaamuru,
Umo imekuja kwa kitendo eh? Kwa mudhari.
Huku nyuma kuna lam vile huku na hii sasa ndio kuna huku nyuma. Kwa zote kuweka lam. Na huku nasema kwamba qawluhu falamma lam yanqal dalla ala annahu lam ya'mur. Huko nyuma kuna lam si
Nyuma imekuja hivi wathani, si ndio?
ndio
Yadullu ala annahu la yajibu alqada.
mbele kabisa huko kabla ya kuingia
Nyuma kabisa.
hiyo nani saizi nyuma kidogo tu pale.
Sasa nyuma huko sheikh haiunganiki na hii kwa sababu hii ni hali nyingine. Huko nyuma ishaisha maneno.
Tupo sasa.
Tupo eh? Huku nyuma kesi ishaisha.
Ndio.
Hapa inaanzia maneno wathani
Ndio hapa nasema
yadullu ala annahu la yajibu alqadha, kuna kukataa kwamba haiwajibiki nini kulipa. Kwa nini haiwajibiki kulipa? Fa inna nabiyya, hiyo lam iko mbele, mbele iko lam, sio nyuma tena. Mbele iko lam pia. Anasema kwa sababu fa anna nabiy sallallahu lau amarahum bilqadha, tupo eh? Lau engewaamrisha kulipa tena, kumbe ilikuwa hata sentence hajamaliza kusoma. Tatizo nilisoma sijamaliza mbele, kuonyesha kwamba lau hasa ndio yenyewe sasa, sio lam.
labda isome kidogo sana.
Ngoja kwanza tumalize. Anasema fa inna nabiy sallallahu, kwa sababu mtume lau amarahum bilqadha'i la shaa dhalika. Nilikuwa hajamalizia. Lau mtume ilikuwa kama aliwaamrisha kulipa, la shaa dhalika, lingeenea hilo, yani ingekuwa lajulikana kwamba mtume kaamrisha. Sawa eh? Kama nukila, kama ambavyo imenukuliwa fitruhum, kule kufungua kwao. Kwani kufungua kabla ya muda si limeenea kwamba walifungua alafu jua likatoka, basi pia lingeenea kwamba halafu waliambiwa walipe, lingeenea hilo. Falamma lam yunqal, lam sasa eh? Falamma lam yunqal, kwa kuwa haijanukuliwa hilo, dalla, inafahamisha au inaonyesha dalili ala annahu, ya kwamba lam yaamuruhum bihi, kwamba mtume hakuwaamrisha huko kulipa. Wa amma ma yubtiluhu, tumemaliza hapo yale ambayo yanabatilisha funga na yanawajibika kulipa funga tu, hakuna kafara, ni hayo eh? Sasa alisema kuna mengine yanabatilisha funga yanawajibisha kulipa na kafara. Anasema wa amma ma yubtiluhu, ama lile jambo ambalo linabatilisha funga, wa yujibu alqadhaa, na likawajibisha kulipa funga, wal kafara, na kafara, fahuwa aljimaa, ni jimaa. Mtu wa kijamii katika utaratibu si ule ulizungumzwa eh? Ule uliopita nyuma tumeona una khilafu kwamba jua umejamii, lakini jua uliona lishazama kumbe bado, au uliona kushakucha kumbe hakujacha, uliona hakujacha kumbe kushakucha, ile tumepita. Huyu kajamii akiwa ajua kwamba huu wakati ni wakati wa funga, haifai kufanya jimaa, basi ni jambo hilo ukilifanya unatakiwa mawili, uje ulipe funga na kafara. La ghaira, si jenginelo, lakini pia na hili indal jamhur. Tupo eh? Tunaposoma vitabu tukikuta maneno kama haya, anatuambia, anatupa hukumu ya jambo, halafu akatwambia indal jamhur, haya maneno yani isharatun ila khilafi, yanaashiria kwamba kuna khilafu za nani? Za maulama, kwamba jamhuri wao wanasema hivyo, wako wengine ambao jamhuri maana wakataa kwamba hakuna hali hizo mbili. Kwa maana wengine ambao si jamhuri wanasema vile vile jimai litawajibisha nini? Kafara, si funga. Sio funga eh? Wale waliokuwa si jamhuri wao wanasema jimai litawajibisha hicho kitu, hakuna adabu mbili. Atapewa adabu ya nini? Ya kutoa kafara, si kuilipa ile funga. Waliokuwa si jamhuri. Jamhuri uko siku ya pili utafanya mawili, utakuja kuifunga hiyo funga na kafara utatoa. Tuko pamoja? Haya, jamhuri wanasema Anawajibikiwa na mawili Ushahidi, tutizame uzuri ushahidi. Jamaa, tuendelee vizuri na ushahidi kwamba je, ni ushahidi kweli au si ushahidi kweli? Ushahidi, fana Abi Huraira qala, kutoka kwa baba Huraira, Abi Huraira amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kijana mmoja kwa mtume rehema na yake, fakala, akasema hivi, akasema halaktu ya Rasulallah, nshaangamia Rasulallah. Kala, mtume akamuuliza, wama ahalakaka, haya kilichokuangamiza nini? Kala, akasema wakaatu ala mraati, nshamuangukia mke wangu fi Ramadhani. Tufahamiane hilo neno kumwangukia Manake kamjamii, sema nshajamii mke wangu mie, haukujua we, maana uzalendo umemshinda. Na shehe, ukishajiona we una umate umate mwingi Ramadhani, jitahidi usipende kukaa kaa nyumbani itakuja kufika balaa kubwa, utakuja geuka cha huyu. Asema wakatu ala mraati fi Ramadhani, nishamdondokea mke wangu Ramadhani. Fakala, mtume alimwambia, hal tajidu ma ta'tiku raqaba, je, unacho cha kwenda kumwachia huru mtumwa? Manake una pesa yoyote ya kwenda kununulia mtumwa akaachwa huru, kuonyesha kwamba unachotakiwa wewe kufanya ni kafara ya kutoa mtumwa huru. Unacho cha kufanyia hivyo? Kala, jamaa akasema la, sina. Kala, mtume akamwambia, fahal tastatiu an tasuma shahraini mutatabiaini, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Kala la, jamaa hanawezalo vo. Anasema siwezi. Kala, akamwambia, fahal tajidu, je, unacho ma tut'imu, chakulisha 60 miskina, maskini 60 unacho? Kala la, kasema sina chochote. Ashehe wamwambia vipi we mtu kama huyo? Ye kila kitu hawezi,
Aweza kuanguka tu.
yeye aweza kuanguka tu. Basi mtume kwanza kashindwa na hukumu shekhe. Kala, akasema thumma jalasa, kisha mtume mwenyewe alikaa kitako, maana hajutamhukumie vipi, kuonyesha kwamba hukumu za hapo ni hizo moja, ni moja katika hizo lakini zinakwenda kimpangilio hizo hazina machaguzi, maana hakukuja au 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 au. Tupo Liba, je, unaweza kitu fulani? Siwezi. Kwa hiyo maanake mpaka iwe haiwezekani hali hii ndio uende hali nyingine. Jamani, jamhuri hoja yao hiyo Tuitizame uzuri tunayo. Haya, thumma jalasa, kisha akakaa kitako. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akale au fautia akaletewa nabii mtume sallallahu alaihi wasallam biaraki, tuseme sijui kanda, kapu, sijui tuseme bahasha. Tuko pamoja? Irqi ni miqyalu, ni kipimo hicho, yasaa 15 sa'an, yani ni chombo ambacho kina uwezo wa kubeba uzito wa pishi 15. Sawa eh? Ndio nasema sio kama ni kapu tuseme, kwa leo tungesema kipolo, au sio? Kwa kwetu kinachoingia pishi 15 kilo ngapi hiyo? Karibu na kilo 20 20 hivi eh? 20 zazidi, kwa sababu pishi moja ina kilo 2.5 mpaka 3, si ndio? Sawa sawa. Kwa hiyo 2.5 mara 15
Ila nusu kama kilo 25.
karibu 50 hizi, kilo 50 karibu. Kwa hiyo ni araki, ni chombo ambacho kinakaribia uzito kama huo Likaletwa kitu kama hicho. Fihi tamru, tumekaletewa pale, kuna jamaa kaja pale katoa nini? Sadaka kaleta kwa mtume, kuna tende ndani yake. Tukaja kutoa sadaka yake, sijui zaka. Basi lilipoletwa fakala, mtume akamwambia tasadaka bihadha, haya bwana, Allah kaleta, katoe hiyo sadaka kwa hili, kawalishe watu 60. Tuko pamoja?
Kala jamaa akasema, fahal ala afkara minna, kwani kuna mafukara kuliko sisi nyumbani kwetu? Kuna watu wabishi. Mkawalishe masadaka kwa hii, sawa? Sadaka hii nenda nani ya Rasulullah? Mafakiri. Sema kuna fakiri hapa maana kuliko, yaani mimi ndo fakiri wao, kwa maana atakale mwenyewe. Basi fadhahika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alicheka. Sharuka ndio fala fukara minna, asema kwani kuna fukara? Kwani hakuna fakiri kuliko sisi. Fama hakuna baina la bataiha, kati ya jangwa zima hili lenye mijabali meusi, hakuna ahalu baiti, watu wa nyumba yoyote, ahwaju tafadhili ambao wanahitajia zaidi ilaihi tende hii minna kuliko sisi. Mtume alicheka akasema, he jamaa tena basi. Fadhahika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyocheka wewe. Mtume naye akacheka, hata badat nawajidhuhu, alicheka mpaka pakadhihiri nawajidhuhu, magego yake. Na mtume hanayo tabia Ukisikia mtume alikuwa anatabasamu, sio kucheka. Lakini hapo shekhe alicheka mpaka meno yakaonekana. Wakala akamwambia, haya bwana, idhhab fat'imuhu ahlaka, nenda kamlishe huyo mkeo na wanao. Ndio mafakiri yenyewe. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama.